Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, siku imefika leo wiki jana tukiwa na topic ile ambayo topic nzito ya subra. Tukasema leo tutakuwa na maswali ambapo yule atakayejibu ndiyo atakayezawadiwa. Safari hii ni kinyume na vile testi tulizokuwa tukifanya nyuma. Ilikuwa uje yoyote mwenye kielelezo aeleze basi tumpe zawadi. Safari hii tuna maswali, ukijibu ndio wewe utazawadiwa. Napenda kabla kuanza katika sesheni yetu ya leo kumshukuru huyu bwana ambaye ametukumbuka sisi na siwa hapa, kwa sababu ya juhudi yenu. Bwana huyu ndugu yetu Sheikh Msellem Rashid Qasim Al-Mandhry ametutunuku kwa kutufikiria, kwa kuona juhudi zenu nyinyi, akasema na mimi nataka kuwa support. Hataki kitu kwetu wala hana matarajio ya sisi kumfanyia lolote isipokuwa bwana kama huyu sisi ni kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu amjaalie katika hili alilolifanya kutufanyia sisi hapa, katika kila lake na yeye Mungu amfanishe, kila zito lake Mungu alifanye jepesi, kila la mbali Mungu amfanyie karibu, kila mafundo Mungu amfanishe, amfungulie. Mwenyezi Mungu ajalie kama anavyotufanisha sisi hapa, Mungu aifanishe na nyumba yake pia insha Allah. Sasa kabla mimi sijaanza mwanzo, nitampa mic Ustadh Badi awape kielelezo ile namna hizi zawadi zitatolewa vipi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa kufupisha sana, hapa tuko na takriban bahasha 40. Takriban bahasha 40, na kila bahasha ni mzito. Utakapopata bahasha moja hapa, kama utakwenda kununua Range Rover ama utakwenda kununua trailer ama utakwenda, hii ni bahasha mzito, usione madogo haya, mutafurahika na hakika insha Allah. Bahasha hizi tunazipanga kuzitoa kulingana na klasi aliyokuwa akiendesha Babu Ali, yale masomo aliyokuwa akifunza siku za nyuma. Tunataka tuone mmepata kitu gani katika yale masomo, kwa mfumo wa kuulizwa masuala na kujibu. Atakayejibu ndo atajiokotea bahasha hapa. Bahasha hii imeandikwa hapa, imeandikwa nini? Friday Motivation Class. Friday Motivation Class, Masjid Mandhry, Old Town, Mombasa. Friday Motivation Class, Masjid Mandhry, Old Town, Mombasa. Hii ni zawadi tutakaopeana hapa. Zawadi hii litakapoulizwa suala na babu, utainua mkono na ukipointiwa ni wewe ujibu. Ukijibu ukipata, au kama umejaribu katika lile suala, hata kama hukupata lakini umejaribu, umekaribia, utaweza kupewa zawadi kama hii. Zawadi kama hizi, ikiwa umepata zawadi mara ya kwanza, usipiganie wakati wenzako wataka kujibu na wewe kutaka kujibu. Ikiwa hakuna mwenye kujibu amekosa, na wewe ulikuwa ushapata zawadi mara ya kwanza, utapewa nafasi ujibu mara ngapi? Mara ya pili. Ukijibu mara ya pili pia vile vile utapewa zawadi mara ngapi? Mara ya pili. Lakini chansi ya tatu, ukiwa ushapata zawadi mara mbili, hakuna tena chansi ya ngapi? Ya tatu. Tumefahamiana vizuri? Tayib. Nafikiri ikiwa nidhamu ni hii, vuta fikra katika yale uliosomeshwa nyuma, Ndio masala yatatoka pale pale, masala hayatoki sehemu nyingine. Shukran wa jazakumullahu khair. Tuko tayari? Tuko tayari? Takbir. Tayeb. Mmesahau, utataja jina lako alafu ndo utajibu suala. Ukija hapo utataja jina lako alafu utajibu suala.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Twaanza, sitakwenda mbali klasi za nyuma zile, klasi ambayo ni ya last Friday peke yake, bila kupoteza wakati. Title ya klasi yetu iliyopita ilikuwa yasema "He who has a why to live." Haya, nani atamaliza? Ndo Masudi, ndo mbele. He who has a why to live for
Can bear with any hauli. Jina langu Masud Muhammad Salim. Jina langu Masud Salim. Ile quote yasema, "The one who has a why to live can bear with any hauli." Yule ambaye ana sababu ya kuishi katika haya maisha anaweza akapambana na jambo lolote ambalo litamkumba mbele yake. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Asante Masudi.
Naona jawabu limejibiwa vizuri kabisa vile linavyostahiki. Tunamkaribisha Shekhe Ali aje ampatie Masudi zawadi yake katika Friday Motivation Class. Takbir.
Swali ya pili, the only thing that will come to you for free, utaje ni kitu gani? Nani?
Ameinua mbele ni huyu huku.
Haya, haya.
Jina yangu ni Luail Ali. The only thing that comes for free is poverty.
Takbir. Fasiri kwa Kiswahili, wape fasiri yako. Weka speaker.
Sijui Swahili.
In English.
In English.
The only thing you can get for free in life is poverty, because poverty is for free.
Takbir. Naona jawabu limejibiwa vizuri na paka amelifanyia definition yake kwa Kiingereza. Mashallah. Takbir. Naona amepata jawabu lake, na zawadi hii nitapendelea apewe na babake. Tafadhal. Friday Motivation Class inakukabidhi zawadi zako hizi.
Haya, swali twaendelea. What is your jihadi? Jihadi yako wewe ni kitu gani? Taja jina yako mwanzo.
Jina langu ni Imran. Jihadi ya kupigana ni jihadi.
Wewe kama mwanafunzi, jihadi yako, what is your jihad?
Kupigana kwa nguvu.
Haya, nani atajibu? Wewe ushajibu.
Naona hilo suala halikujibika kwa, amejitahidi, pongezi, lakini tunahitaji mwingine ambaye atalijibu kwa uzuri zaidi. Chagulie.
Naitwa Abdurrahim Ahmed. Jihadi ni kuhifadhi Quran.
Labda babu, rudia suala kwa ufasaha zaidi.
Jihadi ambayo tulizungumza hapo nyuma, eh?
Si jihadi ya kibavu ya kupigana. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi, jihadi yako, jukumu lako ni kitu gani hivi sasa? Haya. Haya ndo. Simama, niwe nani? Mwite jina lake. Haya, sema jina lako.
Salamu alaikum, jina langu naitwa Omar. Jihadi ambayo kama sisi wanafunzi ni jihadu nafsi, pigana na nafsi yako.
Takbir. Haya, kuongezea, jihadi ya nafsi ni mchanganyiko wa kila kitu. Kupigana na nafsi katika kutaka ilmu, katika kuwatii wazazi, katika kufanya ibada. Hino yote ni jihadi ambayo ndiyo ambayo twaizungumzia hapa. Takbir.
Suala limejibiwa vile linavyopasa kujibiwa. Friday Motivation Class Masjid Mandhry Old Town inakupatia zawadi, na zawadi hizi utakabidhiwa na Sheikh Lutfi. Takbir. Tayeb.
Vikijana, katika topic yetu tumezungumza kitu subra ina vitu viwili ambapo mlazima uwe navyo vitu hivi subra yako ikamilike. Benki tampa nani? Sote mtizame.
Omar,
Anue mkono.
Omar, kazi yako. Omar, wewe ndio point mpena.
Assalamu alaikum, jina langu ni Salim Ammar. Sasa
Vitu viwili ni vitu muhimu sana katika ikiwa yataka ipatikane subra. Ni vitu gani hivi viwili? Ingredients, two ingredients tulizungumza last week kwenye subra, shote vipatikane vitu hivi viwili. Ni vitu gani?
The two ingredients that you're supposed to be having ni persistence na faith. Naam.
Faith and persistence.
Na persistence.
Takbir.
Takbir. Takbir. Friday Motivation Class Masjid Mandhry Old Town Mombasa inampatia kijana Salim zawadi kwa kujibu suala vile linavyopaswa, na zawadi hii atakabidhiwa na Sheikh Lutfi. Swala lingine baba.
Tulitaja kiumbe mtukufu ambaye tukataja historia yake kwa ufupi last week. Ni mtume gani huyu tukamwelezea, alafu akawa na hivi two ingredients ambazo yeye ndio alifaulu katika maisha. Atupe majina yake kamili.
Assalamu alaikum. Naitwa Arif. Yule mtume anaitwa Yusuf bin Yaqub alayhi salam.
Majina yake yote tuliyataja manne.
Manne. Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhi salam.
Mashaallah. Takbir. Naona klasi hii iko na faida nyingi sana na naonekana muko hadhir wakati babu anasomesha, manake halijatoka suala likapita patupu, yote anafanyaje? Anajibiwa. Fanyeni juhudi zaidi. Tutapatiwa zawadi na Sheikh Muhsin. Falyatafadhal Maalim Muhsin.
Friday Motivation Class Masjid Mandhry Old Town Mombasa inampatia mwanafunzi wa klasi kama hii zawadi zinazotoka katika klasi kama hii ya motivation class. Fadhal Maalim Muhsin, mkabidhi zawadi zake. Allah.
Mambo gani mawili Nabii Yusuf ilikuwa ndiyo ngao yake ya kufaulu mpaka akawa mfalme Egypt, na alikuwa akiwaeleza nani zile principle mbili za kufaulu? Alikuwa akiwaeleza watu gani? Ndio sisi tunataka kujua.
Unapoinua mkono mbele, Omar ndo atakupoint. Babu, rudia suala mara ya pili. Tayeb.
Nabii Yusuf ana two ingredients, zile successful laws mbili alikuwa hizo ndio alisafiri nazo yeye, ndio akafaulu akawa mfalme Egypt. Ni laws gani mbili na alikuwa awaeleza nani ndio yeye kuwale kumfahamu kama yeye ni Nabii Yusuf?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmed Timam. Nabii Yusuf ingredient ambazo alizitumia alikuwa ni swabru na imani, kwa sababu alikuwa na imani wakati alikuwa na subra kwa mitihani aliyopitia mwanzo kutoa kisimani, alafu kisha kuchukuliwa kuja kuuzwa kama mtumwa, na wakati alikuwa ni mtume mtukufu. Na hiyo aliyoelezea kufaulu kwake, alielezea ndugu zake pale walipokuja Misri, akaelezea kwamba alipitia mengi na akawa na subra kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana akafaulu katika huo mtihani ambao alipitia, ndio maana akawa mtume na mfalme wa Egypt.
Takbir. Mashaallah, mashaallah.
Naona Ahmed Timamu amelijibu suala vile lipaswavyo. Friday Motivation Class Masjid Mandhry Old Town Mombasa imempatia zawadi, ende akajishindie. Kama utanunua nini? Range Rover? Haya, Benz. Haya. Sheikh Saleh Baridhwan ndiye anayemkabidhi mwanafunzi wetu katika klasi kama hii zawadi kama hizi. Shukran.
Haya, swali zafuata. Sahaba gani alikuwa komanda akatukua jeshi mpaka wakaikonka Spain, na alikuwa na attitude gani? Sahaba gani alitukua jeshi mpaka wakaikonka jeshi lile likaikonka Spain, na alikuwa na attitude gani ambayo tulizungumza last week? Hii swala iko rahisi.
Rudia suala babu mara ya pili, labda irejelewe. Fikiria.
Narudia tena eh? Atakajaribu. Ngoja nirudie alafu utajaribu. Sahaba gani alikuwa komando akatukua jeshi mpaka jeshi lile wakafika mahali kwaitwa Gibraltar, Jabal Tariq, mpaka wakaingia Spain, wakashinda, wakatawala Spain? Ni sahaba gani na alikuwa na attitude gani? Ulikuwa msimamo wake tuliuzungumza kirefu, ulikuwa ni msimamo gani? Bismillah, tusikie. Bismillah.
Salamu alaikum, jina langu naitwa Abdul Karim Yunus. Hamza. Hamza.
Aitwa Hamza.
Takbir. Amejaribu, mashallah, amejaribu. Naona vile amejaribu takbir. Haya.
Haya, mani mwingine atajaribu, jina amekosa. Haya, jaribu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Yahya Aktham. Kama babu Ali alivyosema pale, yule swahaba jina lake yaitwa nani? Yaitwa Tariq bin Ziyad. Na
Takbir.
ile imani yake ambayo alikuwa nayo ni persistence.
Ni
Persistence.
Persistence. Alikuwa kuna kitu gani chengine ndio kikamfanya tukatoa mfano hapa? Ni kwa ana mfano gani yeye mpaka akatoa jeshi, wakatoa mpaka wakachoma jahazi, alikuwa na attitude gani? Jina amepata Tariq bin Ziyad. Haya pia. Ngoja ngoja.
Takbir. Tariq bin Ziyad ndiyo sahaba aliofanya kazi hiyo aliyoieleza Babu Ali. Na kijana wetu Yahya Aktham hapa amejibu suala vile lipasavyo kidogo tu. Na vile vile Friday Motivation Class Masjid Mandhry Old Town Mombasa imemtunuku zawadi hii ambao atakabidhiwa na mzee wetu Saleh Baridhwan. Takbir. Pokea zawadi yako. Tariq bin Zaid amejitahidi.
Mashaallah kabisa. Haya, twenda na maswali yetu. Stay away from negative people. Nani atamaliza hapo? Bismillah. Stay away from negative people. Haya, fill in the blanks hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Imran na stay away from negative people, they are a problem to every solution.
Takbir.
Takbir. Allahu akbar. Takbir. Kijana mwanafunzi wetu katika klasi hii ya Babu Ali Motivation Class amejibu suala vile lipaswavyo. Friday Motivation Class Masjid Mandhry imemtunuku mwanafunzi kama huyu zawadi atakaokabidhiwa na lecturer wetu Mukhlis. Faliyatafadhal. Natakukaribisha Mukhlis siku moja uje uwape watoto nasaha hapa. Karibu sana. Twazitamani nasaha zako bwana. Karibu sana Sheikh Mukhlis. Karibu sana tena. Karibu sana.
Wala kule kumvuta akaja, tushajua sasa. Jawabu aliyojibu, stay away from negative people. Kaa mbali na watu ambao negative. Nitazungumza nini Kiswahili? Kiswahili nitazungumza nini? Negative people. Watu wenye kasoro, toxic people, watu wenye kasumba. Kwa sababu kaa nao mbali, wao they have a maliza. They have a problem to every solution. Wao wana tatizo katika kila suluhisho, tatizo ni wao. Kwa hivyo amelijibu vizuri. Tutakwenda kwa swali jingine sasa. Who is the driver of your life? Ngoja, ngoja mwanzo. Your father, your mother, yourself or your teacher?
Simama pale, angalia kamera.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Imran. Jawabu ni yourself. I am the driver of myself.
Takbir.
Mashallah. Takbir. Allahu akbar. Kijana Imran Amejitahidi kujibu suala aliloulizwa vile lipasavyo. Friday Motivation Class Masjid Mandhry Old Town Mombasa imemtunuku mwanafunzi kama huyu zawadi atakaokabidhiwa na lecturer wetu Mukhlis. Falyatafadhal.
Haya, vikijana pia kuna quote nataka muimalize hii. That which does not kill you.
Assalamu alaikum, naitwa Muhammad Ahmad. That which does not kill you makes you strong. Kitu ambacho hakikuui ndo cha kufanya uwe na nguvu zaidi kuface matatizo katika maisha yako.
Takbir. Ukiwa umejibu mara ya kwanza, uwe nao nafasi ya kujibu mara ya pili. Kama ulikuwa umepata Range Rover moja, waweza ukapata Range Rover ya ngapi? Ya pili. Kwa hivyo unaweza kujibu mara ya pili vile vile. Kijana Ahmed hapa, Muhammad Ahmed, Friday Motivation Class imekutunuku zawadi, na zawadi kama hii utakabidhiwa na shekhe letu, kiongozi wetu. Njoo hapa Muhammad, hapo hapo. Kiongozi Muhammad, simama hapo hapa, angalia kamera. Takabidhiwa na kiongozi wetu, muadhini wetu, imamu wetu Sheikh Muhsin. Falyatafadhal mashkuran maajura. Takbir. Twende swala lingine.
Haya, tutasonga mbele. Never give up. Maliza mbele hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Numan na never give up because good things come after. Never give because good things come after.
Never give up. Amejaribu karibu kufikiria hapo. Haya, mwingine ajaribu.
Usiondoke, simama hapo. Never give up. Malizia huo msemo ndio ujishindie baskili hiyo, tena baskili ile bajongo ile ya kwenda mbio, hata skuli uchelewi.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Amin. Never give up. Great things take time. Never give up. Great things take time.
Allahu Akbar.
Takbir. Wakati umesimama kujibu, jaribu mic uiweke karibu na mdomo. Pia vile vile uangalie nini? Kamera. Vijana wetu wote wawili hawa wamejaribu. Wa kwanza amejaribu, amekaribia. Wa pili amelipata suala vile lipasavyo. Kwa hiyo wote wawili watapata zawadi, isipokuwa tu huyu mmoja atapata zawadi ya Range Rover, huyu mwingine atapata zawadi ya baskili. Tunamkaribisha Maalim Muhsin aje amalizie zawadi, shekhe letu, imamu wetu, mwadhini wetu amalizie zawadi za kuwapitia vijana wetu wawili hawa. Tayib. Hiyo Range Rover. Huyu huyu huyu. Takbir. Takbir. Haya. Na hiyo ni ya huyu.
Haya, mara nyingi katika klasi yetu hino tuna slogan sisi huwa twaitumia tukiwa na mgeni hapa kumuonesha motisha wetu. Nani aweza kusimama akaizungumza ile slogan yetu hapa? Swali ni hiyo sasa. What is our slogan ya Mandhry Motivational Class?
Here we are ready to serve our Prophet. Here we are ready to serve Allah. Here we are ready to serve our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Here we are ready to serve our parent. Here we are, we say no to drugs. Here we are ready to serve Allah.
Here we are ready to serve our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Here we are ready to serve our parents. Here we are. We say no to drugs.
Mimi nitamalizia, lakini mimi nikifaa. Bismillah, mpe.
Salamu alaikum. Here we are ready to serve Allah. Here we are ready to serve our beloved Prophet. Here we are ready to serve our parents. Here we are ready to sacrifice ourselves. Here we are saying no to drugs.
Iko nusu wameipata, hawajaimalizia.
Hiyo slogan yataka imalizwe. Hawa wawili wamejaribu lakini wamebakisha kitu kidogo. Kwa hiyo slogan hiyo imalizwe. Ehe.
Assalamu alaikum. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our Prophet sallallahu alaihi wasallam. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to serve our community. Here we are, ready to fight for the drugs. Here we are, ready to fight against the drugs.
Haya, wote nusu, wote wampata nusu. Haya.
Naona bado hiyo slogan haijakamilishwa. Tumsikie kijana Imran. Utatumalizia? Tayib, haya. Tumalizie.
Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, saying no to drugs. Here we are, sacrificing ourselves. Let come what may. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar.
Mashaallah, takbir. Allahu akbar. Takbir. Hiyo slogan mnatakiwa muishike. Hiyo ndo yenye maana yote ya kukaa kikao hiki kila siku ya Ijumaa. Kijana Imran amejishindia zawadi kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya pili, kwa kuijibu slogan yote mwanzo mpaka mwisho. Na hawa wenzetu watatu, Masudi na wenzake, wameweza kujishindia zawadi ndogo kwa mara ya pili kwa kuweza kujaribu kuijibu slogan kama hiyo. Kwa hivyo katika klasi kama hii yatakiwa uwe hadhir. Kila kinachozungumzwa unatakiwa umekishika. Kila kinachofundishwa yatakiwa umechukua mafundisho kama yale. Takbir. Wote wanne hawa watapatiwa zawadi na ndugu yetu hapa Luqman, Sheikh Luqman, ambao ni mmoja katika kiungo muhimu katika klasi kama hii, atawakabidhi zawadi vijana wetu kama hawa. Tukianza na wa kwanza kule. Anza na Takbir. Friday Motivation Class, Masjid Mandhry Old Town Mombasa, imewakabidhi vijana kama hawa zawadi. Takbir. Tayeb. Tuendelee na swala lingine.
Sasa nitaka mwamko kidogo mimi. Tumeitaja slogan, kuna pungufu kidogo, nataka tuirudie. Msikiti wa Bashekhe wasikie. Tuko tayari eh? Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophets. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir!
Masha Allah, tayari basi tuko sawa sasa.
Ifika Baluchi
Haya, twaja swala nyingine sasa. When Allah pushes you on the edge of the cliff, two things will happen. Haya.
Yule mmoja hajajibu kabisa, yule nyuma. Yule kule mwisho.
Haya, yule tumpe nafasi. Nani yuko? Ngoja atakupa nafasi alafu. Babu Ali. Ngoja tushamwita huyu. Ngoja alikuwa ashaitwa, utapata nafasi.
Assalamu alaikum. Jina langu ni Omar, Omar Ahmed. He will either make you go on the cliff. He will either make you go on the cliff or he will not make you go.
Hajaipata bado. Haya, nani atakuja tusaidia kidogo? Haya, Izzuddin. Haya, jaribu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Izzuddin Abdussalam. He will teach you how to fly or he will catch you when you fall.
Takbir.
Allah.
Stahil.
Takbir. Naona mwanafunzi wa class ya Friday Motivation Class na Babu Ali ameweza kujibu suala vile lipaswavyo. Kwa hiyo Friday Motivation Class na Babu Ali inamkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi itakaopeanwa na Sheikh Ali hapa, atamkabidhi kijana kama huyu zawadi. Takbir.
Haya, tulitaja katika Mwenyezi Mungu tuwasema jawabu ameijibu Izzuddin hapa, when Allah pushes you on the edge of the cliff, akaijibu. Sasa Bwana Mtume atuambia kuhusu jambo kama hili, asema inna nasra. Haya, nani atakuja jibu? Sikusimama. Hadithi ikamilishe. Inna nasra, halafu wa inna alfaraja, halafu wa inna ma'al. Hadithi ya Mtume ikamilishe.
Usri yusra.
Inna nasra.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdulkadir Muhammad. Najibu ni anil yusri yusra.
Inna nasra mwanzo. Haya, kama nani atamsaidia?
Hiyo ni hadithi na yataka isomwe tu Kiarabu. Inna nasra, endelea uimalize hadithi kama hiyo, na imesomwa hapa. Yule ambao ameijua aje isome. Njoo Abdul Qadir, chukua nafasi yako. Takbir. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Wahab Faraj. Inna nasra wa inna sabra wa inna alfaraja wa
inna nasra dash hiyo jaza.
Inna nasra wa inna alfarja wa inna sabra ala wa inna al-usra yusra.
Mbili za kwanza hukuzijaza.
Farja
Inna nasra
wa inna sabra
ujaze hiyo, wa inna
farja inna nasra wa inna alfarja.
Ujaze bado.
Inna nasra kuna kitu hata kisha tuende mbele.
Haya, nani atamsaidia? Inna nasra Hadithi ya Bwana Mtume hiyo, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hamtaki Range Rover jamaa? Jamaa wanazo.
Bismillah.
Imamu wa Masjid Musa huyo.
Jaribu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdullah Bachu. Inna an-nasra wa inna al-farja wa inna as-sabra wa inna ma'al usri yusra.
Inna an-nasra, pana deshi hapo ujaze. Wa inna al-faraja, pana deshi ujaze. Wa inna ma'al ujaze. Mahali patatu. Ni moja hadithi lakini mahali patatu.
Inna an-nasra farjun.
Haya, Bwana Mtume ataikamilisha hadithi eh? Qala al-Habibu al-Mustafa, kipenzi chake Mwenyezi Mungu atuambia, inna an-nasra ma'a sabri, hakika wataka nusra wewe mpaka mwanzo usubiri. Hakuna nusra bila wewe kusubiri. Wa inna al-faraja ma'a al-karbi, na kufarijika lazima upite katika mazito mwanzo. Wa inna ma'al usri yusra, ukae katika zito lolote utakalokuwa nalo, ujue faraji yusra itakuja, faraji itatokea tu. Hakuna uzito juu ya uzito isipokuwa faraji Mungu atakupatia insha Allah.
Swala lingine inshallah.
Ni watu gani ambao watu wale wewe ukiwatii ndio wewe kufaulu katika dunia yako?
Swala hilo. Muhannad. Tayeb.
Alirusha sana
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Muhannad Salim.
Salam.
Kwanza wafaa umtii wazazi wako wawili.
Utasema nini? Mwenyezi Mungu asema nini? Atiu atiu Allah. Kiswahili mwanzo usema vipi mwanzo? Mimi nakuuliza Kiswahili.
Ha?
Nakuuliza Kiswahili. Watu gani ambao wewe ukiwa utawatii watu hao wewe utafaulu katika dunia yako na akhira yako vile vile?
Ni wazazi wako wawili.
Nani? Sema kwa nguvu.
Wazazi wako wawili.
Wazazi wako wawili. Takbir.
Tayib. Kijana wetu huyu katika klasi hii ya motivation class na Babu Ali ameweza kujibu suala vizuri kabisa, na tutamkabidhi zawadi, na zawadi atapewa na ndugu yetu ambao ni kiungo katika klasi kama hii, atamkabidhi zawadi kama hii. Na tusisahau kwamba zawadi kama hizi tunazozipeana hapa zimetoka kwa mfadhili kwa kuitia moyo na kuipenda hii klasi anayoitwa Muhammad Mselem Rashid Kasim Al-Mandri. Muhammad Mselem, ha? Muhammad Mselem Rashid Kasim Al-Mandri kutoka Oman. Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa kuyatukuza na kuyafanikisha mambo mema kama haya, naye Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake inshallah. Tafadhali. Takbir.
Mara nyingi huwa twazungumza katika klasi yetu kukuwa kuna sehemu wewe utakapogeuka basi kila kitu chako kitageuka. Nikatoa koti mimi isemayo change your thoughts, nani atamaliza?
Assalamu alaikum. Naitwa Arif Rahim.
Quote Babu Ali inasema, change your thoughts, you change your thoughts, you change everything. That means if you change your mindset, you change your thoughts, you change how you perceive the world, and you will succeed in life, inshallah. Allahu
Takbir. Hii ni mara ya pili kujibu soe, sio? Hii ni mara ya pili, atajishindia zawadi kwa mara ya pili. Ustadh Muhammad, tunakuomba uje mbele umkabidhi mwanafunzi katika klasi hii ya Friday Motivation Class. Mwanafunzi huyu ni mwanafunzi dawamu. Unajua mwanafunzi dawamu ni mwanafunzi wa kudumu katika hii klasi, na yatoka mbali na amejishindia zawadi kama hizi tulizoletewa na Sheikh Muhammad Msallem Rashid Al-Mandri kutoka kule Oman. Tayib, Ustadh Muhammad, imamu wetu, kiongozi wetu katika msikiti wetu wa Mandri, mkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi zake. Fali tafadhali. Takbir. Allahu Akbar.
Vikijana vile vile tulizungumza tabia moja ambayo tabia hii mambo yatakapokuwa yageuka, tukataja koti moja inasema when things go wrong. Nitakaumalize mimi. Naam. Ha? Hakuna tatizo. Sawa sawa. Lakini nusu itakuwa, sio? Tulisema vikijana, kwa kuwa kuna wakati maisha hayatakwenda vile utakavyo wewe. Tukataja quote inayosema when things go wrong. Haya, nataka ujaze hapa. Simama uje mbele.
Ilyas, kama umejibu mara ya kwanza unaweza kujibu mara ya pili. Ya Mandri Motivation Class na Babu Ali ameweza kujibu suala aliloulizwa vile lipasavyo. Klasi hii ya Friday Motivation Class imemtunuku zawadi. Zawadi hizi zilizotoka kwa ndugu yetu Muhammad Msallem Rashid Kasim Al-Mandri kutoka kule Omani. Tunamwombea dua, ametuma zawadi kama hizi tuwagawanyizie wanafunzi kama hawa wanaojitahidi katika masomo yao. Na zawadi kama hizi tungalipenda vile vile akabidhiwe na Ustadh Muhammad, aje amkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi kama hizi, apewa na imamu wetu, na kwa sababu yeye mara nyingine huwa mwadhini wake, kwa hivyo ni vizuri akipewa na imamu, kwa sababu mara nyingine humwadhinia. Takbir. Tayeb. Tuulize swali la mwisho kabisa. Swali la mwisho kabisa.
Time iko.
Iko. Tuulize swali la mwisho kabisa.
Tulitoa ufununu wa challenges kwa kuwa katika maisha there are always kuna challenge ambazo wewe utazikabili. Tukatoa mfano wa yule anayepita kwenye waya. Nani atatoa mfano huno? Pengine nimwanzie alafu aje amalize. Life is lived on the wire. Haya, nani atamaliza swali letu la mwisho hilo? Life is lived on the wire. Haya.
Njoo jibu hili. Hili live.
But tuna time tu. Wacha nijibu mimi tu. Wacha nijibu wazi wewe. Asema atakajaribu.
Rudia swali.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Imran.
Life is lived on the wire.
Not on the road.
Life is lived on the wire, the rest is waiting. Wale ambao wanapita watembea kwenye zile waya, kwenye za saka zile. Asema maisha ni challenges saa zote, ahisi akaijua waya. Akiwa hayuko pale aona pumzika tu. Nafikiri hilo swali la mwisho.
Kijana wetu huyu mwanafunzi katika klasi ya Friday Motivation Class na Babu Ali ameweza kujaribu kwa mara ya kwanza, Na pia amejaribu tena kwa mara ya pili. Kwa hivyo atapata zawadi kwa sababu amejitahidi. Na mwenye kujitahidi hufaa pia afanyeje? Atuzwe. Kwa hivyo zawadi kama hizi atapewa na Taufik. Naona kuna Taufik pale amehudhuria. Tunakukaribisha hapa umkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu, na usichelewe uweze kumkabidhi zawadi. Taufiki falyatafadhal mashkuran. Zawadi kama hizi tunamshukuru ndugu yetu aloitia motivate class kama hii, Muhammad Mselem Rashid Kasim Al-Mandri kutoka Oman, ndiye ametutumia zawadi kama hizi. Tumuombeeni Mungu, Mwenyezi Mungu mambo yake naye amfanyie mepesi. Semeni amin. Tafadhal Tawfiq. Angalia kamera. Sasa tumemaliza upande wa masuala na hapa ndo tumekomea katika masala, lakini zawadi zimebaki. Hizi zimebaki bahasha kadhaa zimebakia hapa, na tutababu na kamati yake na Omar Kids watapanga vile namna klasi kama hii itaweza tena kuletwa zawadi kama hizi. Naomba samahani, naona nimemsahau mkono wa kulia wa Babu Ali kumsimamisha kupeana zawadi. Sheikh Omar, nimekusahau, utanisamehe bwana, lakini sitakuacha. Naregesha mikrofoni hii kwa Babu Ali inshallah, yeye atatuambia mawili matatu. Au nimalize? Taib. Nimeambiwa niendelee na nimalize. Katika kumaliza class kama hii, tuna wale ambao Babu Ali mwenyewe amepanga zawadi rasmi kuwatuza wale wanaoshikana mkono na yeye bega kwa bega katika klasi kama hii. Wa kwanza wao katika klasi kama hii akiwa anashikana mkono na Babu Ali na kuhudhuria na kuwa na motivate katika klasi kama hii ni kijana mtanashati aliyoko ubavuni kwangu hapa wa kulia, Sheikh Jamal. Atakabidhiwa zawadi kama hii na chairman mwenye kuendesha klasi kama hii, Friday Motivation Class, Babu Ali ndiye atakayemkabidhi zawadi zake kama hizi. Tafadhali.
Tumkabidhi kijana wetu ambaye amejitolea muhanga katika kutuunga katika kuwasomesha nyinyi pamoja sisi hapa. Kwa hivyo astahiki sisi kumpongeza, kumpa na yeye kumzawadia vile vile. Karibu Jamali.
Katika listi ya wale ambao ni mkono wa pili wa Babu Ali katika klasi ya Friday Motivation Class, wa pili wao ni Muhiddin ambaye Babu Ali atamkabidhi. Naona Muhiddin hayuko hapa, lakini babu atasema ni nani atakayestahiki kumpokelea Muhiddin zawadi kama hii.
Haya, huyu pia ni mtu mkono wa pili wa Omi ambao nafikiri hii klasi imepata nguvu zaidi kwa sababu tuliungana na Omi pamoja. Yeye uko upande wa mazoezi, wale wakitoka kule wanakuja hapa pamoja na Muhidini. Kwa hivyo astahiki Muhidini, ingawa hayuko leo hapa, lakini bahasha yake naye zawadi yake atapelekewa vile vile.
Takbir. Bwana Omari usiketi bwana, ngoja tukuemeze uketi. Sasa tunampa Omari mzigo huyu, umwemendo aketi nao. Sasa mtu wa tatu ambaye tunamuita Omi Kids, Omi the Kids, hilo jina alipewa na babu, Omi the Kids. Na mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Ni watu wachache wanaojitolea kama hivi. Mwenyezi Mungu amlipe mema. Wajua watoto ndo future ya kesho, ndo future ya, na ndio wazee wa, ndio maimamu wa, ndio madaktari wa, ndio magavana wa, ndio maraisi wa, ndio kila kitu. Watoto wa kesho ni nyinyi. Na Omar amelifahamu hilo, akawa yeye amekita kwa watoto. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Babu Ali amemfikiria sana Omar, takbir, kumkabidhi na yeye leo katika klasi kama hii zawadi kama hizi. Fali tafadhali.
Haya, sina mengi ya kuzungumza juu ya Omi, eh? Manake nikianza kuzungumza juu ya Omi time haitoshi hii. Kwa hivyo tunajua sote ni kiungo gani katika community yetu Omi, kutoka kwa mambo ya mazoezi, na hakuanza jana wala juzi. Mara nyingi tukikutana, hata tukenda katika field yake ya mazoezi kule, huwa twatoa kielelezo chake pale alipoanzia mpaka leo. Alhamdulillah, leo klasi yetu ilikuwa watoto 15 hawazidi kule, leo twafika watoto mpaka 100 hapa, alhamdulillah. Takbir! Kwa shauri ya kuungana, mbali mengine ya kuingia na kusafisha misikiti. Kwa hivyo nikianza kudondoa wakati hauruhusu, maanake sasa hivi hatuko mbali na kuswali. Kwa hivyo shukran Umi, insha Allah, keep the spirit insha Allah. Asante bwana, asante.
Mashallah, Allah wajaze kheri. Tunamalizia bahasha yetu ya mwisho, bahasha nzito nono ilonenepa, bahasha mzito nono ilonenepa. Mwaijua enda kwa nani? Ha, yaja kwako ama kwa nani? Kwako wewe. Hii ni bahasha rasmi iliyoandaliwa na imamu wetu. Bahasha hii atakaopewa huyu anaotufanyia kazi ya kuitangaza Old Town mzima na kuitangaza pwani mzima kwa maslahi ya watoto na kusaidia misaada mbalimbali, ambaye ni treasurer sio wa AQ with Youth. Takbir! Na yeye si mwingine ni Ustadh Muhammad ambaye ndiye imamu wetu mtanashati katika msikiti wetu almaarufu Abu Shuraim, almaarufu Abu Shuraim. Babu Ali atamalizia yote yaliyobakia inshallah.
Kwa ufupi, najikatiliza katiliza shauri ya wakati. Kama kuna mtu hapa ahitaji kutupa motivation, basi mimi namtagua Ustadh Muhammad. Mwanzo kabla sijazungumza habari ya matangazo, habari ya kazi anayoifanya, profession ino, mpaka leo tukajulikana dunia nzima. Kwa sababu gani? Yeye aweza ametupa kielelezo, eh? Ametumotivate kwa sababu ya nini? Kwa sababu mtu wenyewe wala si situsi wala si mtukani, hakusoma. Sasa ajabu ajabu, waliosoma waje wakiuliza maswali kwake. Hii ndio ajabu. Sasa huyu ni kielelezo. Jambo lolote ukiamua walitaka, basi let come what may. Huyu ndio ni mfano basi. Mahali alipofikiria leo, ukimpa kompyuta basi wewe kaa kando, hutoshi hapa. Inkuja kamera ile, nafikiri utasema ankwenda Hollywood akasomeshwa. Kwa hivyo huyu ni kielelezo katika motisha. Whenever you want anything, basi wewe tokeza mzima kama alivyojitokeza yeye, utaona utafaulu katika lile ambalo wewe walifuatilia. Leo dunia nzima hakuna mtu amfahamu. Klasi yetu imepanuka leo. Hawa ambao wanatoa mazawadi ni kwa sababu kuna mtandao wao wanapata hizi habari zetu hapa, ndio akasema na sisi tunataka kusaidia. Kwa hivyo hili twamtunza bahasha hii yake na yeye insha Allah taala tuwe tutafuata mfano wake, na sote tutakuwa katika mfumo ambao wa kutafuta yale ambayo tuyajui sisi tutayajua insha Allah. Sheikh Muhammad.
Takbir. Sallallahu ala Muhammad.
Bismillah.
Shukrani kwa waloleta zawadi.
Sasa yule alotukutanisha hapa leo, tukawa na motisha, tukawa sisi tuna hima ya tutaka kuja hapa katika hii siku yetu ya leo. Hapana mwingine, ni ndugu yetu Mselem Rashid Qasim Al-Mandri kutoka Oman. Kila klasi yeye anazifuatilia yeye, na amepata moyo hali ya juu kabisa. Ndio akatwambia akasema, Create a subject. Mimi nataka izungumzwe subra. Babu Ali, mimi tuko nyuma yako wewe, tunataka kuwazawadia hawa watoto. Kwa hivyo hana kitu huyu ataka kwetu. Huyu sisi lazima tumwombe Mungu sisi. Huyu lazima sisi katika juhudi ambayo na morali ambayo anatupa, huyu lazima tumwombee Mungu sisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin. Allahumma ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya sahiba kulla farid wa ya mu'minu kulla mukhif wa ya mughni kulla faqir, yassir alaina kulla asir, yassir alaina kulla asir, fatayassara al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju illa al-bayan wa tafsir, hajatuna shay'un kathir wa anta alimun wa khabir, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Pia vijana kujitolea pia tuwapongeza, kila siku hima inazidi. Kwa hivyo let us keep this morali, hii morali huu tuwe nayo, spirit iwe juu kabisa insha Allah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona kuna motisha nzuri mashallah, alhamdulillah. Sasa kitu kimoja muhimu sana huwa kuna tungwa subject mnasikiliza, alafu maybe next week ambao kuna zawadi zinatolewa. Kuna zawadi zinatolewa. Lakini mara nyingine makosa mingi tunaofanya kwa wenye kusikiliza, kama nyinyi mabarobaro vijana wa skuli, mtu atakaje na kitabu na kalamu, uwe unaandika kila unachokisikiza, so that hata ikija time ya maswali kuna vitu ambavyo wewe havikupiti. Kuna maswali hapa yanaulizwa na umeyasoma last week na wajua answer ni nini, lakini huijui kuijibu vile inavyopaswa. Kwa sababu gani? U take notes wewe. Kuna vijana wawili watatu hapa ndio naona mara nyingi sana wao wanakuja na kalamu na kitabu, wao wana take note hapa kila kinachoandikwa. Sasa ili usifeli, unaona kuna ulizwa swali hapa ya jamaa aloconquer Spain, watu wamjua wengi lakini jina limewatoka. Kijana mdogo tu Yahya huyu Aktham amejibu kwa njia nzuri sana. Yahya ndo amejibu, na watu wakubwa wote hapa walijua lile jina lakini hawakuandika. Naona kila mtu ashika kichwa, mara mwingine ajikuna nywele, yani kama hili nalijua lakini nimelisahau, lakini kama ingekuwa ume take note lisinge kutoka hilo. Kwa hivyo napendelea mkija kusikiza hizi classes, kila mtu aje na kalamu na kitabu chake awe aandika. Ni hayo tu, shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, siku imefika leo vikijana tukiwa na topic ile ambayo topic nzito ya subra.